Hii ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa IJ Online TV pamoja pia na wewe ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Mimi ni Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe kisha una subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Moja ya taarifa ambayo inaweza ikawa inakushtua hasa ni kuhusiana na nchi ambazo ndani yake kuna Waislamu wengi na baadhi ya mambo mengi yanaendeshwa Kiislamu, lakini moja ya jambo ambalo linatiliwa uzito ni ndoa zaidi ya mke mmoja. Watu wengi wanajua kwamba nchi za kimagharibi ndio mara nyingi zinatetea au zinaunga mkono au kutounga mkono swala la wake wengi. Sasa kuna nchi mbili ambazo dunia mzima ni za Kiislamu, lakini ni wanatilia uzito swala zima la ndoa za wake wengi, kwa maana ya ndoa zaidi ya mke mmoja. Leo nitakufahamisha hasa kuhusiana na nchi hizo ambazo ni marufuku kabisa kuoa wake wengi katika maeneo mbalimbali duniani, hasa nchi ambazo za Kiislamu. Kuna sheria ambazo zinakataza mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa upande wa nchi za Kiislamu, nyingi zinaruhusu ndoa za wake wengi, kwa maana ya mke zaidi ya mmoja, kutokana na maandiko yaliyopo katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Lakini kuna nchi mbili za Kiislamu ambazo mbali na kuwa ni mataifa ya Kiislamu, lakini ni marufuku kuoa mke zaidi ya mmoja. Nchi hizi ni nchi ya Uturuki, lakini pia ni nchi ya Tunisia. Uturuki imekuwa nchi ya kwanza ya Kiislamu kupiga marufuku ndoa za wake wengi, huku Tunisia ikiwa ni nchi pekee ya Kiarabu ambapo sheria hiyo inatumika. Sheria hiyo kuhusiana hasa na kuongeza mke zaidi ya mmoja. Mnamo mwaka 1926 ndoa ya wake wengi ilipigwa marufuku nchini Uturuki, na uamuzi huo haukuwa wa kidini bali ulikuwa ni uamuzi wa mfumo wa kidunia. Kwa upande wa Tunisia ilipiga marufuku ya kwanza mnamo mwaka 1956 na kufanyiwa marekebisho upya mwaka 1964. So hizo ndio nchi mbili ambazo swala zima la kuongeza mke zaidi ya mmoja katika sheria za kikawaida ni makosa katika nchi hizo. Lakini pia ni nchi ambazo zina Waislamu wengi na zinaendeshwa kwa mambo mengi, hasa yakifuata misingi ya kisheria au misingi ya dini ya Kiislamu. Bila Hassan Yusuf, bila shaka pia utakuwa umezijua nchi hizo. Kama bado hujasubscribe, kisha una subscribe AJ Online TV pamoja pia na Zainab Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.